Bwana, hii inawahusu wakali wote ambao wanapenda kufuatilia mpira. Basi mimi nikujuze tu kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya ni kununua DStv. So kama hauna DStv basi fanya kununua DStv, kwani DStv wanakupa channel ambazo zinaweza wewe kukuonyesha mipira mbalimbali duniani. Nazungumzia Super Sport, lakini utaangalia mechi pamoja na ligi mbalimbali ambazo zitakuwa zikitokea duniani. Nazungumzia UEFA, Serie A, La Liga pamoja na ligi zingine ambazo zinaendelea duniani huko. Lakini ukiwa mjanja pia Vodacom wameungana na Itel pamoja na Tecno wamekuletea simu janja kabisa za kijanja. Nazungumzia Itel Gado pamoja na Tecno Fire. Hizi ni simu ambazo zinakuwezesha wewe kuperuzi mtandaoni. Ni smartphone hizi ambazo Itel Gado unadaka kwa shilingi 95,000, lakini ukiachana na hapo Tecno Fire nayo pia unadaka kwa 195,000 na majibi ya kutosha humo ndani. Lakini bila kusahau Instagram unapata bure kabisa kuweza kuperuzi na kudadisi mitandaoni. Mimi naitwa Bernard Mpangala, exclusive interview ndo kawaida yangu kukuletea. Leo nipo na mzazi mwenza na marehemu Agness Masogange. Lakini kikubwa tu tumekuja hapa ili kufahamu mdogo wetu anaendelea vipi, na kwa taarifa tu ambazo tumezipata amemaliza shule na kipi ambacho hasa kinaendelea juu yake. Nipo naye hapa na kama umfahamu basi pia utamfahamu leo kupitia Global TV Online. Lakini nyuma ya kamera ametulia mtu mzima Kamonga na anasababisha hivi mimi nang'aa. Habari yako?
Nzuri, mambo vipi?
Poa, mzima.
Fresh kabisa.
Naona hapa tumetulia dukani. Vipi, ndo duka lako au?
Ya, hapa ndo ofisini kwangu, sio hapa.
Okay.
Hapa ndo napatikana Manzese Tip Top, hapa ndo ofisini kwangu hapa.
Okay.
Ya, ndo napatikana hapa.
Na vifaa ambavyo unauza ni electronic tu peke yake?
Ya, ndio nauza vitu vya electronics na vyote vinatoka Uingereza, vitu vyenye ubora, mtu yoyote anaweza kuja akajipatia.
Okay.
Ya.
Na bei ni cheap kabisa.
Ya, bei rahisi kabisa, wala mtu asiogope kwa kuona labda vitu nini. Watu waje tu watapata. Tip Top kwenye barabara ya Tip Top, pembeni ya zahanati ya hospitali ya Tip Top napatikana mimi.
Okay.
Mtu yoyote aje hapa.
Sawa sawa, kama ulivyomsikia maisha yanasonga na shughuli kubwa ambayo anaifanya yeye ni kuuza electronic hizo hapo kama ambavyo unaziona, ndio shughuli yake ambayo yeye anamweka mjini pamoja na mdogo wetu anaendelea kula maisha hivyo. Lakini kikubwa ambacho sisi kimetuleta hapa ni kutaka kufahamu sasa, ameshamaliza shule, sasa hivi tunatarajia aende kidato cha kwanza. Changamoto hasa ambazo unakutana nazo ni zipi mpaka sasa hivi amemaliza shule, na unatamani watu wengine, majirani zako, lakini watu wa karibu na marehemu Agness Masogange wazifahamu na kuweza kumsaidia mdogo wetu?
Yani tunashukuru Mwenyezi Mungu amemaliza shule salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na pia ndio safari inaanza ya shule pia vile vile, kwa sababu kamaliza darasa la 7, lakini inshallah tunasubiria matokeo mwakani ataanza form 1.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria matokeo, na pia Jumatatu hapo tunaenda kufuatilia shule aanze pre-form 1, kwa sababu yeye mwenyewe kaniambia baba, nimechoka hii wiki nilokaa nyumbani inatosha, nataka nianze pre-form 1. Kwa hiyo Jumatatu hapo naenda kufuatilia baadhi ya sehemu, basi ataanza pre-form 1 kwa kujiandaa na form 1.
Okay. Lakini darasani yupoje?
Darasani yuko fresh, sina mashaka naye, yuko vizuri. Japokuwa pale kulipotokea matatizo ya kifo cha mama yake kidogo aliumba. Si unajua mtoto lile jambo kubwa kwake, kidogo aliumba, lakini sasa hivi yuko fresh, sina mashaka naye.
Tutarajie siku moja anaingia form 1, sio?
Ya, bila shaka.
Sasa kikubwa ambacho ukikaa naye anatamani kuwa nani baadaye?
Yeye mwanzoni alikuwa anasema anatamani kuwa mwanasheria. Kwa hiyo yeye nafasi ya kwake yeye akiwa mwanasheria, akiwa vyovyote sawa. Mimi baba kazi yangu kumsupport, kuhakikisha zile ndoto zake zinatimia. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu.
Okay. Sawa sawa. Watu ambao walikuwa karibu na marehemu ambao wanatamani au walitamani pia na wakazungumza wao wenyewe kwamba tutamsaidia vipi, zile treatment zinaendelea bado za kwa mtoto, nazungumzia malezi ya watu wa karibu na marehemu Masogange.
Kuna watu wanakuja kumuona, wanakuja kumsalimia. Hizo zenyewe nazo ni inatosha pia kwa wakati wake. Mtu kuacha nafasi, kuacha shughuli zake, kuacha pilika zake, kuja tu kumuona, nayo ni kitu kizuri pia. Hata hivyo tunawashukuru kwa walioacha nafasi kazi zao na kuja kumuona, tunashukuru, umeona bwana. Na pia mtoto anaendelea fresh. Pia waliokuja na wengine wanaotaka kuja wanaruhusiwa pia kuja kumuona, kumjulia hali. Sio kitu kibaya, inapendeza, na hiyo inakuwa kama anapata faraja kuona rafiki zake mama yangu, watu waliokuwa wanafanya kazi na mama yangu wanakuja kuniona, na yeye anafarijika. Kwa hiyo pia mtu yoyote anayehitaji kuja kumuona anaruhusiwa kuja kumuona, sio lazima mtu atoe kitu. Mtu tu atakuja kumuona tu ni faraja kwa mtoto.
Okay.
Marehemu Agness Masogange alikuwa karibu sana na Irene Uwoya, wakina Dogo Janja, ndio ilikuwa kampani yake hiyo. Vipi nao washaikuja na kumuona mtoto?
Ya, wanapigaga simu sometimes kumsalimia. Maona bwana, wanatokea, kwa hiyo fresh kabisa.
Ukikaa naye ni kitu gani hasa ambacho huwa anakimisi kutoka kwa mama yake? Anakuambia da hivi.
Mtoto kama mtoto lazima anakuwa na miss mama yake. Kama vile hata wewe kama mamako akiwa ataka safiri tu una miss. Kwa hata yeye ana miss vitu vingi kutoka kwa mama yake. Ana miss ule urafiki wao wa yeye na mama yake, ana miss ukaribu wao, ana miss sometimes maelekezo alikuwa anapewa na mama yake, ana miss vitu kama hivyo. Lakini kwa kuwa mimi baba nipo, najaribu kucheza pati zote mbili na inshallah namuona yuko fresh. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa hilo.
Sasa tuzungumzie sasa hivi una mtoto upo naye wewe na wewe ndo kila kitu kama ulivyosema una play party zote mbili. Changamoto ambazo unatamani marafiki wa karibu wa Agness Masogange, marehemu Agness Masogange wazifahamu na wanaweza kidogo wakati ya labda mkono wao au kutoa hata mawazo kwamba bwana kitu fulani hebu kifanya hivi kinaweza kikamsaidia mtoto wetu na akafika kule ambapo anatamani kufika, kama wewe ulivyosema anatamani sana kuwa mwanasheria.
Changamoto zipo katika maisha na changamoto huwezi kuzikimbia. Na mimi ndo baba, kwa hiyo changamoto za mwanangu ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mtu yoyote akijisikia kumsaidia chochote ule mtoto ni sawa, kwa sababu ana ukaribu na mama yake, rafiki yake, au alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo anatamani kutoa msaada kwa mtoto. Sio kitu kibaya, lakini changamoto za mtoto mimi ni sehemu ya maisha yangu, sina sehemu pa kuzikimbilia, kwa hiyo napambana nazo. Na pia nashukuru nao ndugu zangu wananisaidia kwa hali moja au nyingine. Yupo sister wangu ambaye anaishi naye yule mtoto, mimi mwenyewe, masista zangu wengine, ndugu, tupo tunasaidiana kumlea. Tunashukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Ila kama kuna mtu anataka kumsaidia chochote kile, iwe hata kumuona, sawa tu yani.
Na wewe kama wewe sasa nije baba kama baba, huwa ukimwona mwanao huwa anatamani labda asema mwanangu labda siku fulani natamani awe mtu kama fulani.
Mimi kama mimi natamani vile vyovyote ambavyo yeye mwanangu anatamani kuwa, mimi niko tayari kumsupport yeye afikie pale malengo yake. Unajua, kwa sababu siku hizi yeye anasoma na mimi kama mzazi namsimamia mwanangu kimasomo, lakini unajua dunia ya leo bado kuna vipaji, kuna nini. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu atakachotaka kufanya, mimi kama baba nitakuwa namsupport mwanangu kwa hali moja au nyingine, ili mradi kufika yale malengo yake. Na pia mpo watu kama nyinyi waandishi wa habari, inawezekana labda siku moja anataka kufanya labda music au anataka kufanya movies, unajua, au kipaji chochote kile. Kwa hiyo na nyinyi pia mna nafasi pia ya kumsupport katika kufanikisha yale malengo yake. Kwa hiyo mimi nita play part yangu kama baba, nyinyi vyombo vya habari mnahitaji mplay part yenu, pia ndugu, jamaa, marafiki wa mama yake aliofanya nao kazi nao pia wanaweza kumsupport pia. Kwa hiyo hivyo yani mtu yoyote anaweza kumsupport ili kufanikisha, lakini mimi nacheza part ya kumsupport anachotaka yeye kufanya, simpangii yeye awe nani.
Asante sana.
Sawa, asante sana, karibu sana dukani kwangu. Hapo.
Naam, kama ulivyomsikia huyo ni mzazi mwenzake na marehemu Agness Masogange. Kwa taarifa tu kama una kumbukumbu, Agness Masogange alifariki miezi kadhaa iliyopita, lakini alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike na aliyemwacha, na leo tumekuja hapa kwa lengo la kufahamu tu mtoto huyo mpaka sasa hivi amefikia wapi na anapata huduma gani, lakini pia kama kuna chochote ambacho Mtanzania ambaye unatamani kufahamu kuhusiana na mtoto huyo, basi tumekujuza na umepata kufahamu mengi tu kuhusiana na yeye. Kikubwa tu anaendelea vizuri na sasa hivi amemaliza elimu yake ya msingi na anatarajia kuingia sekondari. Kama ulivyomsikia baba yake ameongea mengi kuhusiana na mtoto yule, ana vingi ambavyo anatamani kufikia hususan katika masuala mazima ya kusomea sheria. Hilo ndo lengo lake kubwa, lakini yeye kama mzazi atamsapoti kwa chochote kile ambacho anatamani mwanaye yeye kufikia. Lakini kikubwa wasanii pia pamoja na watu wengine huwa wanakuja kumfariji kwa kupigia simu au hata kuja nyumbani na kumuona mtoto mwenyewe. Ni jambo zuri na niwapongeze sana wasanii ambao hamjamtupa mtoto huyu. Kikubwa tu ni kujuze mwenzangu ambaye unatamani kumpa mwanao ukiwa kama mzazi mlezi elimu bora kabisa na sio bora elimu, basi Waja Secondary School, Waja Boys pamoja na Waja Girls ambazo zinapatikana Geita ni shule nzuri, inaweza kumsababisha mwanao akawa na elimu Bora kabisa na sio bora elimu. Mimi naitwa Bernard Mpangala, kama nilivyokujuza nyuma ya kamera alitulia Kamonga na akasababisha mimi naonekana hivi ambavyo naonekana. Thanks.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.